Need to finish the night in a style. Okay. Yep. So I was watching David Jr. You know, I watch him a lot. By the many people say they don't watch David Jr., but I do watch a lot. I do watch him a lot, guys. Okay. So today, while I was watching the last of my last videos on David Jr., there is something that caught my attention. The friends in the house who actually follow David Jr., I think subscribers and supporters, they were so much annoyed that the daughter and I don't know who else are back, and that they are like, why do people come back when people have money? Guys, money has magic. Let me tell you one thing. Even me, myself, if I have money today, you will be surprised to see the visitors who will be coming to my house. They'll be associating with me. They'll be even, when they see my picture, they'll follow. Hey, money has magic, all right? That is why some people are stuck on Marwa and they'll never walk away, even if he's stinking, even if he washes nudely in the river YouTube, even if he uses his hand instead of the handkerchief, even when he touches the toilet with his hand to test hot water, they'll follow him. Kacha, kacha, left, right, center. They'll praise him and worship him. So money has magic, right? Ask yourself why people are not following Kohera Senior a lot. When he's grizzling right there with a dry skin like that of a prune. Yeah. So money has magic. You don't have money, very few people will be attracted to you. That is why these days people don't care how they'll acquire money. They use all the crude ways. Because, guys, it seems that in the world, people have turned to worship gold. And we like or not, even in church, if you go to church all the time and you're giving money that is not known, from, let's say, contributions, when they say people to contribute in church and you don't raise your hand, or if you raise, you give 50 shillings, and there is that person who is giving 5,000, 10,000. Tell me, who will be given the chair next time? Who will be given position? You know, I'm comparing the earth and even the church. How many times have I seen Ng'ang'a chasing away some people from his church because they are unable to give enough, you know, maybe contributions? Rosemary, welcome, welcome. It's a long time, long time. Where did you go? Emir Salih Kose, that is a name from Spain or where? Kose. Emir Salih Kose, either Spain or Indonesia. So welcome, welcome this evening, and let's chat into the many, many situations on the planet. And I told you guys I don't focus on one place. You can see I do some things from Nigeria, Gabon, UK, and all that. All right. So welcome, welcome, and feel excited about what we are doing here. And also take your time, like the video. If you are new, subscribe to the channel, because those are things some people forget. Rosemary says, I'm from UK. Thank you so much. In UK, you decided to arrest 2Baba. 2Baba, the performer from Nigeria. What happened? 2Baba has had a lot of trouble. In Nigeria itself, he was arrested during his honeymoon and he failed to go to Ohia. And now here he is again arrested in UK. What happened? All right, so let's go deep into our reaction. This is a reaction channel, by the way, disclaimer. And so if somebody comes here, they expect I'll be talking about different matters, giving my perspective, my thought. So anybody who comes with feelings or maybe attacks will just be actually into their own world, or else here we make fun of things and correct in a humorous way. I learned today, Hahmuda Bejam. Oh, are you from Belgium? Thank you. Subscribe to the channel, like the video. Hahmuda Bejam, are you from Belgium? I hope I'm pronouncing the name correctly.
Thank you. All right. So, guys, there's a lot on the streets, and today I've done a lot of reactions than ever. I think I got enough time. In one of the videos, I did walk on the way for about 30 minutes, doing a video up to the house, a vlog. You can watch it. You know, I just take fun about life. Sometimes do a vlog. There are times I do reactions, and then there are times I do lessons. So when you come to this channel, you'll find at least three different aspects that I cover. Maybe if you go to my other channels, that is why you'll see politics for Life Saga TV. Music Hills, you'll find music particularly. And when you go to English Moral Stories, which I'm not posting a lot because I want to focus on three channels first, that one I do stories for kids. But I know one day I'll wake up and post, post, post and see what will happen continuously, just like I'm doing here, and see what will happen, you know. It's all about agility, consistency, and focus. Yeah, so welcome, welcome this night. I'm so appreciative. It's already 9 p.m. in Kenya at night, but I'm doing this before I sleep, you know. They always say you have to seek for the 25th hour to survive because 24 hours are not enough for us, right? So the explosives from Nyabohanse have been enough, but there is something, one or two on board, right? Yep. So as I was saying, while checking on the streets, David Jr. actually brought the daughter to the dancing grandma. And people are so annoyed until I was asking, what did you expect? You didn't want grandma's daughter to return? Really? Like, why? Okay, you may be blaming her, but sometimes life is difficult in Africa. Dasayan Kawasaki. That looks like Japanese. Dasayan Kawasaki looks like Japanese name. Okay. Hi, hi, hi. Konnichiwa. Yeah, I knew. I knew Dasayan Kawasaki. I ever had a teacher, a sensei from Japan, and he had almost such a name. So, konnichiwa, Dasayani. Can you tell everybody? Minasan, konnichiwa. Okay, arigato gozaimasu. All right. O genki desu ka? O genki desu ka? There are such greetings we were learning in Japanese language. I did some Japanese language a little bit before. I could not further them because I was that time also struggling with my course. But I really feel like I should get time and study more Japanese. I even wrote some kanji figures like, you know, we were being taught some things to do with the Moshe, Moshe, some things like that. Okay, Sultan Rentals. Sultan Rentals, that should be, hey, I can't place the name, but I know it's Arabic maybe, or maybe it's a fellow Kenyan. Welcome, welcome to the channel. Yeah, you have arrived home. Okay. Konbanwa. Okay. So anyway, let's proceed into our discussion. And if you are new here, please just do me a favor, show me some love by subscribing to the channel, and also go check on my other videos, watch them, and I'll be so glad. Hamdan, Hamdan 001, hi, big up to you, welcome. Yeah, so guys, we're going into David Jr. David Jr. is a guy from Nyabohanse. He actually comes from a family of travelers, though he himself has not traveled a lot, but What I like about what he has been doing is helping the orphans. He actually came up helping Esther a lot. I don't know why he disappeared after Maro went to that place and did a video. But let me just see. Yeah. There is this video here I want us to look at. All right, here it is.
All right, guys. So even Godfrey is happy. Yeah? Hapa ndio penye watu watakuwa wanakulia. If you are trying to get this kind of stories, that they are here. Huh?
Sasa kukutana nao wanakuja na miguu.
Mmenikutana?
Eh, unaenda hivi.
Oh.
Hao wanakuja na miguu kutoka boda.
Aha. Kwa hivyo walitembea kutoka kwa mguu.
Sasa watakuja na miguu.
Oh guys, they came on foot just to come see grandmother. Imagine they have babies, small babies, but they came on foot. You know, from the border.
Maisha ya hiyo.
Hmm?
Wakata chini na bado. Na bado.
You see guys, poverty, poverty, poverty.
Wameenda kwa hiyo kwa ile mama.
Wow.
Wameenda kutafuta vyakula kwenda kula. Wameenda
Haya, twende tuangalie nyumba. Haya. Hata nitamuonesha. Kuja tuangalie kama unataka.
All right, so that is the daughter to a grandma. I think they are daughters. Hamdani. Oh, Mkenya, karibu sana ndugu yangu. Hamdan, I hope I'm using the right gender because Hamdan is not a name for specific, but I'm just imagining that maybe somebody mixed Ham and Dan. So inakuwa maybe Dan. Welcome, welcome. Like the video for me and subscribe to the channel. Today I'm getting new members and big up to you. Welcome. Subscribe to the channel, like the video, drop a comment, and you can also watch my other videos. We have fantastic moments, you know, just traveling through Kenya and other countries, Nigeria, UK, and watching what is happening there. All right. So let's see the dancing grandma.
Just met God one on one. Gogo wenu ako na furaha. Huh? I'm telling her, your grandmother, she's always jovial, you know? Yeah, even I see Godfrey on the other side. Yeah, aya, tuingie, tuingie, tuingie. Aya, guys, full family just pulled up here. I never thought grandma has a daughter, and right now grandma, she has even grandkids who got kids. Tricky situation. Aya, hii ni mlango ya jikoni. Unaona, ya kutembea hivi. So this is the toilet here, public toilet. Now grandma, she's telling her kids, like, here we just walk slowly, no hurry hurry. Eh? Hapa ni pole pole. Story, it's very emotional. What she told me, she was kicked out of her marriage simply because at their home they don't have a house. Nawaambia wewe ulitoka kwa ndoa yako kwa sababu nyumbani hamkukuwa na nyumba. Waliwadharauliwa, mlidharauliwa. You know?
Alinitukana tena akaja hapa akanitukana tusi.
Nani huyo?
Huyo bwana ya huyu.
Oh.
All right, all right. Hamdan, nilisema hujambo. Hata mimi nilikusalimia. I greeted you. Maybe you didn't just hear, but I'm so happy that you stepped here. So Hamdan, welcome, welcome. Big up to you. And subscribe to the channel because I know you are new. Yeah, so watching this grandma, people are really quick to comment and say that there is no need for them to come when she has money. People don't come to people when they are poor. And I was like, are you so sure? Even if you come from a poor home, you cannot stop going there. And if there is anyone that really cannot forget about the parent, there are kids who are appreciative. Hamdana 001 says, no sub. What do you mean? Okay, no problem. Just make a decision at the right time when you choose to. Otherwise, big up to you and welcome here. So David Jr. actually was making sure, at least in this one, I appreciate that David Jr. gave a listening to the lady. He did not begin to castigate her or rather blame her for not coming to visit the mother.
It may be impossible that because of being a neighbor, he knows about the kids. And maybe he did not ask the grandma about that. And he only knew about her, brought some clothes, then later on the house began to shape up. So this is a blessing. If this daughter was actually divorced by the husband because of lacking a husband, lacking a home, then it's so embarrassing what some people do. Because that husband, if he was serious, he was supposed to be the one to consider doing a house for the grandma. But unfortunately, instead of doing that, Hamdani, you should be the one to go and find a job, because I have a job. This is a side hustle. So kama unakuja hapa unaanza matusi, vile mlivyo Wakenya, tafadhali heshima ni muhimu. This camera has been serving me and you can see how many subscribers I have. So whether you subscribe or not, there are those who will come and subscribe. And know that I have four channels that are running and I'm using this same camera that you are saying bad camera. And you don't know about me because you just came in today. You don't know what my job is and you are saying go find your job. You are the one who is idle. Yeah, so you are supposed to be the one to go find a job, not me. Because you cannot come to my channel and begin throwing shit around when you don't know where you belong. You better go where you belong because I didn't ask you to come. People who come here and respect, they normally stay. But if you don't respect, you would rather go, because I will not miss you if you are an abusive person coming to the platform to tell me go find a job. Do you know where I come from? Do you know even the kind of job I do? If you are to watch my other videos, you would know that I have a job and I've not asked you for any job, right? Yeah, tuheshimiane. I don't know what is wrong with Kenyans. While other people come here from different countries, Indonesia, South Africa, Turkey, they watch, India, they watch. None of them throws shit on the platform. But people like Hamdan will come and throw shit, believing that they own the world. Please, excuse me. Excuse me, excuse me, excuse me. Yeah, so looking at this video, of course, Grandma was so happy that the daughter was here. And I think now that she has a house, she's so happy and excited that at the end of the day, she has a house that will give her the respect that she deserves, right? And of course, when you look at some homes, people are maybe looked down upon based on what they have. Because people don't see far, they don't see the future. They only see what maybe they look around their nose, not far off, to look at the future and see what is there. Many people are not visualistic. They watch around and they are strictly restricted to what they can see around. So Grandma came up with a story that was very saddening, showing how she used to be abused by the husband of the daughter. And now the daughter's child has a baby. So which means already the grandma has children who have kids, right? So she has grandchildren now. All right, so let's look into this.
Ah, huyo hana heshima.
Umefuga watoto wako mnalala nyumba moja. Hiyo nyumba moja wajukuu na watoto wako humu ndani. We mama, uwe ni nkundo kundo uni.
Ukweli.
Haki mbele ya Mungu.
Alright guys, so what Grandma she's saying, her son-in-law came here.
Hata sitaki salamu yake. Si hata kanyaga kwa
He really abused him because they were staying only on this one house. So he decided to kick her daughter out of the house. Kwa hivyo sasa unaishi wapi sahi? I'm asking her where does she stay right now?
Nimepangisha Sirari.
Oh, she's renting at the border. That's what she just told me.
Kwa dada yake Chris, huyu kwa Kikuyu. Huyu Chris, dada yake yule Boke. Boke Otaiyo, kijana wake sasa ndo ameleti hapo.
Oh.
Na nimesikia tena hata kijana wake wa huyu ambaye Chris aleta mjomba, naita amekufa hapo. Ni hapo boda tu. Hapo. Unaona nani mahali ulipeleka Nchagwa? Soje pale Nchagwa ameleta. Nchagwa yako kwa Matiko. Basi hapo. Hii ni ya Nchagwa.
Oh.
All right, guys. So when you listen to that story, you even wonder why maybe it happened that the granddaughter to grandma again had a baby early.
Why you should never wrap your
And of course, I saw a good move, David Jr. suggesting that she has to be taken back to school. Something that is positive. Actually, if she goes to take a course in the polytechnics and learns what to do, whether it's beauty therapy or something, it will improve their life, you know. It will improve their lives because skills are very important. They serve the purpose of long term, regardless of the current challenges. Away from that, 2Baba. Hamdani, you can go and, I don't know, you can go and twist your neck if you want. I hope you've left. All right. So, Two-Face Idibia or 2Baba was arrested in UK. Let's dive into that story. 2Baba. Of course, there was a fight between him and the wife Natasha. Okay, let's just check on this.
Night, that's 2nd of October in London today, and then now people are already leaving the event because 2Face is a no-show at the event, and then according to the gist, 2Face and Natasha were having arguments. Even when they went to pick them at the airport in the car, the driver was like they were having a heated arguments to the extent that the arguments went crazy to the extent that Natasha broke bottle allegedly. That she threw bottle or something, blah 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 blah, and then the police had to come, and then 2Face was taken away allegedly. As you can see, 2Face is a no-show for the event he was supposed to perform today, because 2Face is currently on UK London tour. But today was the starting of the show, the 2nd of October, but he was a no-show and people were already leaving. But then again, I'm wondering, waiting if this story is actually true. Wetin Natasha dey find? Why did Natasha follow him to UK to go and do what? She's not pregnant. She's not working. Why follow your husband up and down to even go to UK to go and what? All the best.
A guy, A guy.
They don't allege. Allegedly, they don't say, hey, allegedly. You were there, they were there.
Pardon?
Allegedly, they don't allege.
First off, I want to say, man, everybody that came out, we appreciate you. We had a medical emergency.
Yes, sir.
You understand? We had a medical emergency, and it was tough. It was tough.
All right. So 2Face Idibia, of course, did have a wedding not long ago, right? After people had really talked about this and that and this. And of course, 2Face Idibia has been allegedly arrested in UK after a fight with wife Natasha. Of course, according to a report here, Natasha threw some bottle on him after an argument, and all the police had to do is to come for 2Face Idibia and arrest him. So the performance he was supposed to have in UK actually had to, what do we call it? Karas. We say it had to karas. If you understand my language, then you know what I'm saying. If you don't know, then forget about it. You know, forget about it. Now we have to get to something else here. We had a third story about the wamamas, Oga Obinna. Oga Obinna and wamamas. Of course, the Pop the Balloon is a very interesting show. And of course, I saw recently Marwa seeing Danish in this.
I think he must be watching what is happening on Oga Obinna. Oga Obinna came up with this show and decided that he will not, he will go based on the vibes. You know, currently we have the wamamas who really want to go for the Ben 10. Hello, Ben 10s. Are you ready? So guys, in this show that was done 6 days ago, Oga Obinna came up with the wamamas, you know, the wamamas who want to take care of the Ben 10. Take care of them, polish them, then let them finally do their thing. So we have these ladies here. Things are changing, guys. Would you expect this to happen anytime soon? But let's see this. I want to pause the music so that I don't have copyright. Look at that. That is the first lady, right? The wamamas number one. Is it number one? All right. Okay. The wamamas number two. The wamamas number two. And then we have the wamamas number three. Let's listen to her.
Niko na mapenzi imejaa mwilini, chemichemi zinabubujika kabisa. Wazee wameshindwa na mimi, nimekuja kutafuta kakijana kale katanipeleka mbio 100 meters nakimbizana. Saa hizo niko na pesa, atakula vizuri, atavaa vizuri. I'm here for that purpose. Na sichagui ati kijana anafaa aje ana ako aje. My eyes always likes what it sees. So macho yangu akikupenda, niko na wewe.
Mi naitwa Aisha Juma na mimi ninaweza taka kijana mdogo mwenye hao wazee nao sasa tumesumbuana tu sana na every time wanakuambia sijui nini, lakini kijana naye ameweza juu hata mabeste zangu wote wana date vijana. Hata kama nitaambiwa sijui niko na sijui Ben 10, wacha niambiwe, lakini mimi niko sawa, mimi niko na gari kama nataka gari. So mimi ni ule mama mwenye anaitangwa mama wa Harrier kwa jina lingine.
Mama wa Harrier, right?
So huyo kijana I promise hata hatateseka. Yeah. So tampatia ile maisha yenye anataka.
Okay. All right.
Mimi naitwa Jackie Blessing.
Hey.
Nimekuja hapa kujibamba, kutafuta chali ule mwenye atanifinya vizuri. Maana wazee siku hizi si wazee kawaida. Wanakuja kwa nyumba wakisha kunywa pombe. Na mimi unajua
Man mwenye anaenda kupambana na wamamas.
Yeah, so Oga Obinna had to say this.
Huyu sasa ni ule mwenye sasa amekama akasema ni aje, mimi niletee mamas, mimi sana nataka. Yeah. So let's get this gentleman.
Hey, Oga Obinna is very intelligent. Why? The current society, hey, vijana wanataka kulishwa, guys. And I'm not saying all of you, but watu kama Hamdan hawa wanataka kulishwa. That's why watakuja wasema go look for job, go look for job because wamekasirishwa. Makasiriko ndio yanawasumbua, guys. Okay. So Oga Obinna anajua watu kama hawa and I think Hamdan ulifaa kwenda kwa wamamas, guys. Ungebambika, unaona vile wangekusafisha, but now you come on my platform. Mimi si mama wa Harrier, please. Okay. So Oga Obinna the top ametumia akili sana because currently wababas, let's say, let's not call them wababas, vijana wamezembea, so they just want what is ready made. They don't want to make it, right?
Tuone kama ataweza ama nini. Let's go.
All right, so let's see the pop balloon thing. The guy huyu anatokea, and do you know, I'm so sure hiyo t-shirt itamuuza. I'm so sure.
Ladies and gentlemen, I go by the name ya Super MC Casper, aka Ombwedede, aka weka manzi yako kando ama nipite naye kama mtihani. Hello. I come from Umoja, I'm a swimming trainer na pia mimi nachora tattoo na pia mimi naweza watekia madem. Follow, follow, follow.
Okay.
Hello. Nimekaa kutafuta madhe. Nimeona mimi na demu yangu tunakula noma sana. Kasema acha nitafute madhe anaweza tuweka sisi wote. Mambo ikuwe vulai valai. So nimekaa kutafuta kama mama Hello, hello, hello.
Oh, Luhya in the house, guys.
Kata hiyo kitu mzee.
This episode was shot at NIT Studio. They hire out space, do photography, videography and podcast.
Oh my God.
Hapa mnisafishe. Juu mimi sina kakiru.
Okay.
Hata kama at least amevaa earrings. Ah, mimi nitavaa nini?
Haina shida, ukilikubali, ukisema nitoe si natoa, we ndo mama's wa mine. We ndo babies. Ukishasema mimi nafuata.
Ha, kulingana vile namuona anapenda mihadarati. Huwa anakaa kuniibia ndio akutumia hizo mihadarati zake.
Eh, manze, kwanza we ndo ulikuwa type yangu kapop, nasikia heartbreak hapa. Lakini manze, mimi mihadarati mi sipendi. Ndo zinanipenda, mi hata sizitafutangi.
Guy.
Zinaniita tu, wo, Mwok.
Wow.
Mwok.
Jesus. Kumbe anatumia mihadarati kweli.
Sasa amesema ni nyinyi ndio sasa mtamsafisha. Amesema ni wewe utamsafisha.
Hata kama nilikuwa nataka, wacha tu nikae tu na mzee wangu, hiyo tamaa imeisha.
Unasikiaje hiyo story? Tamaa yake anasema kidogo.
Wamenionea, lakini unajua nini? Mi najua niko na imani hapa, natoka na wangu. Si unaona bado tatu imebaki.
Okay.
Yeah.
Uko na imani?
Imani iko. Kwanza akwe ule unaona anakaa kwaya kwaya. Ule anakuwa wa mine. Hope iko, hope iko.
Hope iko. There is hope in the horizon.
Yeah.
Okay. Sasa amesema ni nyinyi ndo kumsafisha, amekuja umbuyie sasa hiyo nguo. Kama hupendi tisho, umbuyie hiyo ingine.
Sasa unajua oga, acha kwanza. Nani ako na miwani? Tebu mpe hiyo miwani yako avae. Vaa tu.
Advertisements, guys. This is one way of making money on YouTube.
Labda shida ilikuwa macho. Mcheki fiti manze.
Hauko mbaya.
Thank you.
But napenda sindano. Sindano.
Sindano. Ah, unajua usijudge. Tufike huko ndo uikiche. Lakini si umeona?
Naona ameweka tattoo. Hiyo ni mmoja wao vitu zenye sipendi.
Mara earring, mara tattoo.
Alafu ya mwisho, ningependa mwenye at least akuwe msafi kidogo. Kumsafisha saa ngapi? Mimi nilikuwa naangalia mambo ya
Na smell yake. Labda unajua mimi saa hii smell yangu oga ukisikia, nanukia manze sina do, maskini.
Hebu niuze.
Sikia. Si unasikia? Sina do.
Oh, hiyo ndo venye nini nanuka.
Manze, si unaisikia?
Oh.
Lakini once nimepata wa kuniosha. Napiga luku hata wewe oga. Nikisimama na yeye anasema acha oga ende mtaa. Uboys apige show ya oga nitoke.
Okay. Haya mama, wacha nikuruhusu.
Alipopata sana fanya ujinga. All right, guys. So when I look at this pop the balloon with Oga Obinna, in fact, there is a lot of fun in that. At the same time, it's just telling the realities of life that sometimes people out there are desperate. Like, you look at this guy who has come for the first time, he says he has a girlfriend, but he wants an easy life. So he wants somebody who will provide and take care of him, but at the same time, he will maintain the girlfriend. So which means, I don't know, even when I look at this guy staying with Esther, I am pretty sure he has a girlfriend somewhere, guys.
Sasa siko sure kama nini yake inafanya.
Ndo nilisema mi zinanitumia maana si ni wa 21st century, madhe yetu ni wa 19th. Sasa ukikaa hivyo wanasema manze, oh, bangi nini nini.
So you are trying to call me old?
Old is gold. Old is gold. And you are my gold, you popped the balloon. But naona bado watatu wako, wacha niombe Mungu.
Sawa, jaribu bahati yako na hao.
Asante, nipe baraka yako.
Labda wanapenda mihadarati.
Nipe baraka yako.
Can I leave?
Hapa natoka na
Anasema umpe baraka yako.
Nishampatia baraka, labda Wanapenda mwani wa mihadarati.
Asante.
Si hata umhug bye.
Ani pickpocket, akanunue nini? Hapana, acha mimi niende.
Sawa mama, asante.
Yaani oga bila kadheki. Lakini hii lawama nato. Mi kwetu, by the way, oga nikwambie kitu. Kwetu manze mi sijui alinitoa wapi. Hata ukiangalia mamtasizi wangu nini nini. Ni kama mimi mwenye alianzisha ile image yetu, ule babu wa kwanza. Ni kama tunafanana na yeye. Kwetu watu ni magold gold, kitu mali safi, mi sijui. Acha nitauliza.
Nachoma.
Ni wewe tu na umaremare.
Manze.
Sasa ona, mi kijana mzuri, hata sijui wizi ni nini pika.
Imagine.
Kama phone yako imeenda, oga.
Walai nilikuwa na simu yangu hapa.
Ah?
Hebu mnicall. So first of all wanasema wewe unafanya kwa swimming pool attendant na hata hiyo maji huitumii.
Hapana, wewe acha. Acha manze.
Iza iza, hujuangi jokes.
Eh?
Haya, sasa balloon tatu zilibaki. Umesema tuanze na choir master. Haya, wacha tuanze na choir master huku. Sasa mama, Mbona haukupop balloon yako?
Choir mistress.
Kwa sababu mimi ni ule huamini maji ukishayavulia nguo lazima uyaoge, na kwa sababu nilikuja hapa nikasema nataka mtoto, singevaa tu nguo na nitorokee maji, wacha inikaribie nioge.
What do you mean unataka mtoto?
Okay, wahenga walisema life begins at 40, na kulingamana venye niko sasa ndio maisha yanaanza. Mimi shida yangu si pesa, ni mtoto chuma cha mwana. Pesa ninazo, jinsi na namna ya kuzitumia tu ndio shida.
Really?
Sasa
Like you people, can't you contribute to those who don't have?
Establish. Shida iko wapi?
What?
Nitampa hela ataoga, wacha hiyo anadharau ati anavaa t-shirt. Huyu mtoto atang'ara, watamconfuse na wewe.
Really?
Kusema amekuibia. Naenda kumuosha mimi. Next year itakuwa testimony.
Okay, umesema ataniibia usafi.
Testimony.
Haya. Kidogo hivi tuingie hapa katikati. Sasa mama, Mbona hukupasua balloon?
Poa sana. Nilikuwa nataka nisikie kwanza venye anaongea, kwa sababu nilikuwa na mwingine tu anashana na yeye, na alikuwa wakati mwingine akivuta bangi anaongea vibaya, na nimeona huyu hata yeye lugha yake na hivyo. Alafu pia unajua elevation hiyo angle yenye unaona mtu akiwa hivi, hii unaona ni kama tunashana, yani venye wewe nakuangalia hivi, yeye namuangalia ni kama tunaonana hivi.
Oh, height.
Pige hug wote, ukiinuka hivi utajua mimi ni mrefu.
Hebu songea hapa karibu pia, we changamuka, hebu simama kando yake tuone, hebu muangalie tuone.
Tunaona namwangalia ni kama bro yangu, unajua.
Angalia shoulder hapa, unaangalia shoulder.
Shoulder aje?
Alafu unajua pia manjumu umedunga kidogo.
Hapana, mwambie Nimeshazoea kuvaa hivi, asikuje kunipanga ati venye ndakuwa navaa.
Toa uone urudi.
Unajua, unaona angle ya huyu msee kama OBINNA, hivyo hiyo angle. So mi naona tashwishi kidogo.
But hukunipea chance, ningekuwa hata napanda stool nikuhug, basi kama ni urefu ndo shida.
Unihug aje? Ngoja
Ama nibuy zile mabuti kama za Eric Omondi zile mrefu fulani. Nikuwe mrefu.
Ngoja uone basi kama ni hug.
Kuja hapa. Oh my God. Hello.
Guy.
Unasikia hiyo kifua?
Jamaa.
Mmoja anaenda nao leo.
So niachilie. I'm not comfortable.
Watu ndio ulikuwa unanishika sana.
Hapana, hata kuhug na hug na nguvu.
Cameraman angekuja hapa nyuma. Sasa OBINNA, ona, acha tuongee ukweli. Mimi nimemshika fiti hivi, ananikatia. Hebu niache. Oh, wewe ni mwanaume, siwezi kuhug. Hebu niachilie, niache na amenishika na babika.
These people are here for drama.
Wanasemanga women are too hard to get, but please. Hakuna mtu atakuchapa ukikubali. At least appreciate kitu moja once in a time.
Okay, nikimhug kifua imeweza nayo, si ati nini, but
Si nimewaambia, ya kukubali tu na inaisha ile story.
Sijamaliza. Ana hug mtu kama yani ni kaa vita, unajua?
Okay, naweza mwambia aje?
Yaani umesema anakupiga nyongolo. Bro, unamhug.
Unajua wamazee wa kitambo hawajui.
Umepiga lock.
Hao walikuwa wanakula na hug za bare hapo, wanampa pa.
Okay.
Sisi unaona oga OBINNA mute ni hug ya kando ama ni hug hivi na nipige tu handshake. Sawa, nipige tu handshake kusema tu madhe manze bie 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 bie. Lakini sasa kikuhug
Unaumiza madhe.
Sorry, sorry.
Ay, hebu mhug, hebu leta kipino, mami, hii kipini yako. Ehe, msidungane vipino hapa. Hebu hii microphone.
Ama nifunze.
Hebu microphone, hebu hug tuone. Hiyo hiyo rusha tu chini usiogope. Hebu hug tuone.
Hapo proper, si ndio?
ClickUp AI Note Taker is different than all the rest. It allows you to focus on your meetings, not your notes.
Hapo sawa.
Oh, hiyo maybe enough, but still height, elevation.
So shida tu ni height. Kifua umesikia?
Na huyu mwingine hajaongea.
Mama amepata pedi. Hujatumia bangi miaka ngapi, mama?
Nimetumia kama niko shule.
Eh, na mimi nilijua. I saw those teeth.
Niliacha shule pia nikatumia kidogo Nikaacha. But nilikuwa natafuta mzee mwenye ataniinua juu ile wakati nilipata mzee tukaachana, maisha ikanichapa. So natafuta mtu mwenye atanirudisha pale nilikuwa. Na nimeona ako sawa. Ako fiti.
Kama unalambalamba tulips.
Bwana.
Unajua.
Ongea na Mokoro.
Sasa.
Fiti.
Naitwa?
Naitwa Jack Blessing.
Jack Blessing.
Wow, ai.
Indeed you are a blessing. Hapo siwezi kataa. Uko poa. Wacha tuone vile kutaenda huko.
Haya. So now we are remain, eh?
Niko na swali tu nataka kuuliza. Uko na mtu?
Ah, sahi. Niko na mtu.
Utafanyaje vile utanipata?
Sasa ndo maana nikajitetea nikasema nimekuja ndo ukituangalia unatuangalia na huu mtu wangu juu.
Unajua tukikutana na wewe tuanze kufanya hizo vitu zangu, naweza kumpiga mbaya.
Haina shida sasa, huyu atakuwa mbali. Unajua ukinieka, najua utanitafutia kakeja Kilimani, wapi wapi, Hurlingham nini nini. Sasa yeye nikimwacha umo, mi niko Kilimani, sawa? Ni ma M-Pesa tu zitakuwa zinacheza, usikuwe na wasiwasi, wewe niachie tu.
Lakini mimi nataka mtu napenda peke yake kama hii balloon.
Haina shida. Mimi niko, tuta balance. Tuta balance. Tuta balance.
Haya, so the gentleman is remaining with only
Suru, si ndio?
Ehe, eh.
Unaweza nipiga kama ka 200 Gs, nimpige, nimwambie wewe tafuta ka boys mwingine. Kitu suru ndani ndani.
Tangu uzaliwe, apart from hiyo 4,000 unalipa rent, kuna pesa ngapi mingi umewahi shika?
Mingi ile kabisa.
Eh, apart from hiyo ya rent yako.
Nikashika hivi nikatumia, nikasema mimi Caspar nimetumia.
Ikakuwa yako.
Kachweza.
Kachweza, unajua kidogo hiyo ina
50K, nitakuwa nakufunza tu kwa Kitsuru.
Yeah.
Inaitwa 50K.
50K, 50,000.
50,000.
Ulikuwa umeuza shamba nyumbani?
Ah, ah. Mashughuli shughuli, one two, one two.
Hizi za bangi za nasikia ukisema hapa nini?
Hapana.
Na bangi inakuwa na biashara?
Eh?
Iko na pesa?
Bangi inakuanga wapi, mama?
Sijui, kwa sababu nimesikia ukisema yenyewe inakuita, inakufuata.
Inaniita tu, but mimi si ona, umeshaona bangi, mama? Mimi hata sijaicheki bangi.
Hujawahi. Kwa hivyo hawa wanakuhukumu bure.
Wanahukumu, wananijudge.
Swala langu nyeti kabisa ni pale kwa ule mshikaji wako, unasema ni mke ama ni nani?
Mgani ule? Girl dem, ni dem.
Nikikupatia kama 100,000, hata 500, hata 100 ni kidogo. Umpatie vifurushi vyake vyote, umfunganishe.
Punch kwanza ukinipea hivi.
Hiyo nusu mita.
Hata nasema akuje.
Asikuje, nataka umpe aende kwao.
Ngoja Sawa.
Kwa hivyo nikikufanyia hivyo we are done.
Nayo, nayo.
Because you know, shida yangu moja na inafanya nakosana na watu wengi. I don't like sharing.
Okay, you won't share me.
Na hata kama
Okay, mimi nilisoma automotive engineering, sawa? Okay. Kuna kagari ka babu wangu fulani ilikuwa imededi huko nikaiamsha. Ka Volkswagen Beetle. Umeshaisikia gari chura?
Sure.
Yeah.
So nitakupatia kila kitu, nitakupatia gari. Yani nitakuweka kama baby boy wangu. Yeah.
Haya.
Kuna swali kuniuliza?
Unapenda God?
Yes.
God ndo muhimu. First of all, God ndo kila kitu.
Napenda God. Juu hata Bible imeandikwa tumpende. Alitupenda ya kwanza, pia sisi tufanye nini? Tumpende.
Tunachanganyikiwa, lakini vile nimesema, si tuimbe kwaya Kitsuru.
Of course.
Utaki mahali unakuwa una park Range yako, pia mi naingiza yangu hapo kando. Hello.
Haya, mrembo ndio huyu. Mpaka pia unanipea yako.
Sitaki hiyo tena.
Oh.
Nataka
Ya job atakuwa driver wako atakataa. Atakwambia, "I don't do that type of thing."
Waambie baby. Waambie baby.
So ni mimi na yeye. Mapenzi humea.
Wa kudumu.
Atadumu. Mimi nisaidie na microphone yangu, chukua mrembo wako, mtembee.
Ndio ni mama kwaya hapa. Si wanadanganya tu.
Mi sijui hata. So complex, right? Of course, I took some time here, not showing everything because, of course, it would be more like a copyright aspect. But life is life.
When I look at this, then I wonder where we are heading to. What about our kids and all that? Where are they heading to if this is the kind of life, you know, they want the easy way, easy way, no hustling, guys. All right. So bye-bye tomorrow.